Shukran Abud kwa taarifa hiyo. Na katika habari nyingine, serikali ya Rais Donald Trump itasaidia Kenya kupambana na kashfa za ufisadi zilizogonga vichwa vya habari nchini humo. Balozi wa Marekani nchini Kenya amepongeza juhudi za Rais Uhuru Kenyatta na vilevile ofisi ya mashtaka ya umma kwa kuwafikisha wanaotuhumiwa na ufisadi mahakamani. Wakati huo huo, katika kongamano la kibiashara linaloendelea jijini Nairobi, wawekezaji kutoka Marekani tayari wamesha saini mikataba na serikali ya Kenya. Mwanahabari wetu Hubbah Abdi anayo mengi kutuarifu hapa.
Ili kuimarisha mazingira ya wawekezaji nchini Kenya, serikali ya Marekani imesema itasaidia Kenya katika kukabili janga la ufisadi. Balozi wa Marekani nchini Kenya Robert Godec amepongeza taifa la Kenya kwa hatua iliyopiga katika kufufua uchumi wa Kenya uliokuwa umedorora kutokana na jinamizi la ufisadi.
Corruption is undermining the future of Kenya. And
Ufisadi unahujumu hali ya baadaye ya nchi ya Kenya na ni wazi kuwa unaharibu taifa hili kwa njia nyingi, ikiwemo masuala ya usalama, demokrasia, ukosefu wa kazi na hata wawekezaji. Ufisadi umekuwa kama kifo kwa Kenya na ni wakati umewadia kukomesha ufisadi.
Japo taifa la Kenya limekuwa likikumbwa na kashfa tofauti za ufisadi zilizopelekea washukiwa wakuu kufikishwa mahakamani, wawekezaji wanasema wamejitwika jukumu la kuunga mkono ajenda nne kuu za serikali ya Uhuru Kenyatta ambazo ni kuwapa Wakenya chakula cha kutosha, uboreshaji wa viwanda, kutoa huduma za matibabu ya gharama nafuu kwa kila Mkenya na ujenzi wa nyumba ya gharama za chini ili kuwavutia wawekezaji wa Marekani kuwekeza zaidi humu nchini.
Everyone needs housing. The housing shortage.
Kila mmoja anahitaji kuwa na nyumba, na upungufu wa nyumba umeonekana kuwa donda sugu, na Wakenya wanahitaji kuwa na nyumba na huduma nzuri za afya. Ni sehemu ambazo zinafaa kushughulikiwa.
Kongamano hilo la kibiashara liliwaleta wajumbe 61 wakiwemo wafanyabiashara wa sekta binafsi ambao walisaini makubaliano ya dola milioni 1 katika kufanikisha na kuinua sekta ya biashara nchini Kenya iliyoonekana kufifia.
Ni mkutano muhimu zaidi kwa sababu kila mara kwa mara rais wetu na nchi yetu imeweka mpango tofauti kuhakikisha kwamba tumeleta wale ambao wanaleta rasilimali Kenya hii.
Kusainiwa kwa makubaliano hayo kutasaidia Kenya kupiga hatua ulimwenguni. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.